Na katika makala ya Siha na Maumbile hii leo, Juliet Kabugi ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya macho katika kituo cha matibabu cha Equity Afia Narok anaeleza mengi kuhusu tatizo la mzio wa macho. Makala haya imeandaliwa na Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afia.
Mazingira tunayoishi yameonekana kuchangia kwa kiwango kikubwa ubora wa afya yetu. Afya ya macho ikiathirika na magonjwa kama vile mzio endapo kutatokea vihatarishi. Maeneo kame haswa miongoni mwa jamii za wafugaji yakiripoti visa vingi vya mzio wa macho.
Kwa macho tunaita allergic conjunctivitis. Huu ugonjwa unaathiri sehemu ya macho inaitwa conjunctiva, kwa hii sehemu yenye ni nyeupe na iliyo ndani ya eyelid zetu ya juu na chini. Huu ugonjwa unakuwepo wakati mtu ako mahali kuna irritant, kitu kinamwathiri kama vile vumbi, mwili ikireact inaanza kuwa na madhara katika hiyo environment.
Yafuatayo yakitajwa kuchochea mtu kupata mzio wa macho.
Ya kwanza ni baridi, kuna watu wako na allergy wakati wa baridi. Ingine ni vitu zingine za mahindi zinaitwa pollen kwa watu wenye wanalima shambani. Na ya mwisho kabisa ni vumbi. Watu walio katika maeneo yaliyo na vumbi sana wanapata huu ugonjwa sana. Kuna pia watoto sana. Watoto ukiwa shuleni huwezi jua ni nini na mdhuru, kuna vumbi, kuna vitu mingi ambazo zinamfanya macho yanakuwa mekundu kutokana na huu ugonjwa.
Dalili zake kuu zikiwa ni macho kuwasha, macho kuwa mekundu, kuhisi kuumizwa na mwangaza, macho kufura na uchafu mwingi kutoka kwenye macho.
Na kwa hawa watu wenye wanatumia contact lenses nao inakuwa mbaya zaidi, inaanza kutoa uchafu unaokaa unakuwa mweupe na ni mwingi sana. Dalili nyingine ni hutaki kuona mwangaza. Unakuta tu mtu hataki kuona mwangaza, mwangaza inamdhuru, inamfanya anasikia uchungu sana. Unajikuta ukijikuna macho, hii eyelid hii ya juu na chini inafura kutokana na hii madhara.
Ugonjwa huu wa macho umeonekana kukithiri zaidi miongoni mwa watoto na kwa jumla umeorodheshwa kuwa na takriban aina 5.
Kuna ya kwanza tunaita seasonal allergic conjunctivitis. Hii ni wakati huu ugonjwa unakuja kwa wakati, unakuta kwa msimu, unakuta kuna msimu mtu macho inakusumbua kama wakati kuna baridi ama kuna vumbi. Na ingine inaitwa perennial, itakuwa wakati yote, unakuta tu mtu kutoka mwaka ianzia hadi mwisho, kukiwa na vumbi, kukiwa na jua, kila wakati anapata huu ugonjwa.
Na japo matatizo mengi ya macho hayadumu kwa muda mrefu, mzio wa macho unaweza kuleta athari kubwa.
Ukijikuna sana inafanyanga unapata scars. Hizo scars hazipitishi mwangaza ndani. Utakuta ukikosa kupitisha mwangaza ndani, unakuta hata mtoto hawezi soma juu mwangaza haipiti ndani. Yenye inaweza haribu zaidi ni hii cornea haitibiwangu, ikishapata hizi scars inabidi sasa lazima uende corneal transplant, kwa hivyo inadhuru sana macho. Kuna tiba katika hospitali. Ya kwanza kuna ile unaweza jifanyia nyumbani inaitwa cold compress. Hiyo ni unachukua kitambaa safi ya macho unaweka kwa maji baridi alafu unaekelea juu ya macho. Hii itakupea relief ya mbio, itakupea comfort. Ya mwisho kabisa zinaitwa pia steroids. Kuna wale watoto tunapata wameathirika sana, sehemu ya nyeupe na hiyo nyeusi unakuta kuna vidonda. Hizo vidonda sometimes zinakuja na zinakuwa ulcers za macho. Ningeshauri watu hata kama imeendelea sana, unaweza kuja upate tiba mapema. Kuna dawa ambazo zinaweza kusaidia ili hiyo shida isiendelee sana.
Lakini muhimu zaidi ni kuchukua tahadhari, haswa watu walio kwenye sehemu zenye uwezekano mkubwa wa kuenea ugonjwa huu, kwa kudumisha usafi wa hali ya juu haswa kwenye uso na macho, kuepuka sehemu zenye vichocheo na ikibidi mtu avae miwani ya kumkinga. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afia.